Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo tutazitazama baadhi ya dua ambazo tunaziona mwisho wa Qur'ani, dua khatmi al-Qur'an. Mara nyingi unapohitimu msahafu au hata unaposoma, si lazima mpaka uhitimu. Siku yote umesoma hata kurasa ngapi, peji 3, 4, 5, unaomba dua, dua adhiya al-ma'thura, dua ambazo nyingine ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine salafu salih, watu wema wameziomba dua. Dua hizi hata mtu kama anaweza kuzihifadhi akawa anaomba kila akisoma, hata kishala akisoma ukurasa mmoja aya 10, 15, aombe dua, kwa sababu dua hizi nzuri sana. Katazama baadhi ya maana ya hizi dua ili tuone uzito wake. Kuna dua Ibn Taymiyyah ameandika katika baadhi ya misahafu nyuma, iko dua khatm al-Quran, lakini utaona nyingi zimetoka asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano dua moja katika hizi dua, Allahumma arhamni, Allahumma arhamni bilquran waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Mambo yote unaomba manne. Mambo mangapi? Unaomba manne, lakini kabla ya kuomba haya mengine, Allahumma arhamni bilquran. Dua nzito sana. Ewe Mola, naomba rehema zako kwa kusoma hii Qur'ani niliyosoma. I'tiraf minni, nakiri kwamba haya ni maneno yako yana utukufu wake na ndani yake hupatikana rehma, kama ulivyosema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tunashusha kutokana na Qur'ani mambo ambayo ndani yake mna shifaa na rehma, basi kwa wenye kuamini. Naam. Wala yazidu dhalimina illa khasara, madhalim wasiokuwa waumini wanaojipatia hasara juu ya hasara tu. Ama wewe unaamini kwamba hii Qur'ani ni shifaa na rehma, halafu kisha baada ya kusoma Qur'ani unaiomba ile shifaa na rehma yenyewe kwake Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua kama hii, dua ndogo fupi, lakini ndani yake maana kubwa sana. Allahumma, ewe Mola, iqrar bi uluhiyati llah, wewe ni Allah, wewe ndio kuabudiwa haki. Allahumma, ewe Mola wangu, irhamni bilqur'ani, nirehemu kwa hii Qur'ani, kwa kusoma kwako. Sasa ikiwa husomi alafu naomba irhamni bilqur'ani na wewe husomi Qur'ani, pengine utaondokea patupu. Lazima ndio usome ili upate rehema za Qur'ani, au sio? Kwa hiyo tujitahidi tunasoma Qur'ani na tunaomba baada ya kusoma Qur'ani. Allahumma arhamni bilqur'ani waj'alhu li, na ijalie Qur'ani hii kwangu mimi. Unajalie nini? Mambo manne hapa: imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Mengi mambo mengi tunaomba, lakini yote kheri tupu ndani yake. Kwanza, ij'alhu li imama. Imamu ndo nani? Si mwenye kukuongoza katika sala, au sio? Kwa hivyo ikiwa ni kiongozo kwako chenye kukuongoza katika ibada zako, na naam, muongozo kamili upo ndani yake. Ijalie Qur'ani hiyo ndio dereva wako, au sio? Kukupeleka mbele. Ij'alhu li, tena unaiomba wewe li, ijalie kwangu mimi, kabla hujaomba ij'al imama nini li, mwisho li imaman wa rahmatan wa nuran wa hudan wa rahma. Kwa hivyo waj'alhu, ijalie Qur'ani iwe imama, ni kiongozo changu chenye kuniongoza katika mambo ya kheri yote na yenye kuniepusha katika mambo ya shari yote. Maanake ndani ya Qur'ani mna maamrisho mengi na makatazo mengi. Mwenyezi Mungu anakuelekeza. Ukitaka kujua namna gani wewe Muislamu uishi, basi lazima uchukue maelekezo ya Qur'ani. Kwa hivyo inakuwa kama ni kudwa kwako, ni kigezo cha kufuata, na Qur'ani inakuwa inakuongoza katika kheri yote na kukuepusha shari yote. Ndio ikawa maana yake ijalhu li imaman. Halafu ni nuran wa nuran, na nuru daima hutumika kwamba ni mwangaza kukuonesha njia.
Ni mwangaza kukuonesha njia. Mwenyezi Mungu aliposema katika aya baada ya ayati al-Kursi, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndio mlinzi wa wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anatoa kwenye giza la kila aina. Yukhrijuhum, anawatoa kwenye upotofu, kwa sababu upotofu ni giza. Adh-dhulm, dhulumat, dhulmu, unajidhulumu nafsi yako katika kiza. Kuto kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni kupotea, hujui unakwenda wapi, utajigonga gonga mara uende huku uende huku, hujui unakwenda wapi. Lakini nuru yenye kukuongoza mpaka kufikia pale unapotaka Mwenyezi Mungu ndio ikaitwa ndio nuru ya Mwenyezi Mungu. Na Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Na nuru yake unaipata wapi? Fi buyutin, katika nyumba zake, kama hapa, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuluwi wal asal. Kwa hivyo nuru ya Mwenyezi Mungu unaiomba, unaipata katika Qur'ani. Yajalu, ujalie imaman na nini tena, wa nuran, na nuru yenye kukuongoza katika amali zako duniani, na pia wahudan, iwe ni hidayah kwako. Wahudan, hidayah kwako, uongofu kwako, na juu yote haya wa rahma. Dua ndogo lakini umeomba mambo mane na kila moja kubwa katika Allahumma irhamni bilquran, nirehemu kwa Qurani. Alafu waj'alhu li, ijalie Qurani hii kwangu mimi iwe nini? Imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Mambo mane unaomba kama Naam. Halafu kuna dua nyingine ambayo utaziona zimeandikwa nyuma za kuomba unapotaka wewe uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na iwe daima ninakukumbusha mambo ya kheri. Dua kama hii pia unaomba, Allahumma dhakkirni minhu, nikumbushe, minhu min alqur'ani, yani Allahumma, ewe Mola, dhakkirni minhu ma nusit wa'allimni minhu ma jahilt. Allahumma dhakkirni minhu ma nusit wa'allimni minhu ma jahilt warzuqni tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة، واجعله لي حجة يا رب العالمين. Na maana dua hii, Allahumma, ewe Mola, dhakirni minhu, nikumbushe kutokana na Qurani hii, manusitu, yale niliyosahaulishwa. Maana shetani hakuachi ushughulike na Qurani, atakupeleka katika michezo, katika mambo chungu zima. Kwa hivyo manusitu, yale niliyosahaulishwa, au kisema manasitu, kwamba yale niliyosahau mwenyewe, lakini manasitu, bora mfanye shetani ndio alokushughulisha, akakufanya usahau kusoma. Na ukisahau kitu kikiwacha kinatoka, au sio? Maanake msahafu ukiweka juu rafu miezi mitatu minne sita, mwaka, Ramadhani hata Ramadhani najaa vumbi, utakumbuka nini na wewe uko mbali na msahafu? Unaongeza mazonge na mawazo katika moyo wako, kwa sababu kila ukikaa mbali na Qur'ani utasahau mengi. Ya badala yake anakuja mambo, shetani anakupakia mambo chungu zima ya kidunia, anakubabaisha babaisha. Kwa hivyo kwa kadri ya vumbi, kama tulivyosema kabla, kwa kadri ya vumbi iliyobakia kwenye Qur'ani, kwa kadri ya umbali wako na Qur'ani, na kwa kadri ya nini hidaya iko mbali na wewe, bali na mazonge na mawazo na ham wal gham yanajaa katika moyo wako, au sio? Kwa hivyo kila ukikumbusha yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani, moyo wako ukashtuka, ndio kusafishwa kwenyewe. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zinashtuka. Kule kushtuka ndio uzima wake. Kinyume na gari ukipiga stati kwa kongwe kuchu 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 inatikisika sana, lakini kushtuka kwa moyo ndio uzima wa moyo. Una nguvu ya imani, imepata nuru ya Mwenyezi Mungu. Unasoma Qurani sana na unamwomba Mola kila mara kukumbushe yale unayosahau. Allahumma dhakirni minhu min alqurani ma nusit, yale niliyosahaulishwa, waallimni minhu ma jahiltu, Na unifundishe yale ambayo nisiyojua. Kwa hivyo siku zote uko katika kusoma na kujifunza jipya, kila siku unajifunza jipya katika yale yaliyokuwemo katika dunia, katika Qur'ani. Na wewe binadamu toke unapoanza kuwa na fahamu, toke unapokuwa habari katika akili yako mpaka unaondoka duniani, na wewe uko katika kujifunza mambo usiyojua. Kama alivyosema Umar Khattab, taallam min almahdi ila al-lahdi, min almahdi ila al-lahdi. Wajifunza wewe toke uko katika kitanda cha mtoto anotikizwa tikizwa kubembelezwa kile almahdi inaitwa na ila lahdi mpaka unapotiwa kwenye mwana ndani, umo katika kujifunza tokea mdogo unajifunza kwa mama na kwa wazee wako mpaka unakufa, na wewe katika kujifunza dakika ya mwisho. Kila siku ni ilmu, kila siku unapata ilmu binadamu. Kwa hivyo na kila siku unasoma aya. Leo soma aya, tafuta maana yake. Njoo baada ya wiki mbili, mwezi, some aya ile tena, maana nyingine utapata. Njoo baada ya mwaka, miaka miwili, soma ile, utapata aya maana nyingine. Na siku zote unajifunza mipya tu, na siku zote unapata mipya kwa mujibu wa experience yako, mambo unayoona na huku unajifunza mipya. Kwa hivyo daima binadamu yuko katika kuto kujua mambo mpaka Mwenyezi Mungu amfunulie, na kila siku anafunuliwa jambo, anafahamu kitu kipya katika aya. Kefu msafu mzima uko unasoma na unatafuta ilmu, hata ikawa ilmu talabul ilm faridha ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta ilmu ni jambo la lazima siku zote, uondoe jahl upate ilmu. Naam, wa'allimni minhu ma jahiltu, nifundishe yale nisiyojua. Halafu naomba tena warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar, na uniruzuku. Ni riziki mtu kupewa mtu mmoja ukamwona baada ya kusali moja, salamu alaykum warahmatullah, huyo kabeba viatu katoka, na mwingine mpaka akamaliza dua kisha karudi nyuma kachukua msahafu kakaa anasoma. Kila mmoja akaruzukiwa jambo. Yule karuzukiwa nini? Dunia iliyomshughulisha mbio, anakimbilia hata subhanallah 33 alhamdulillah hataki. Na yule karuzukiwa utulivu na kupenda Qur'ani. Vipi nitaondoka mimi bila kusoma lau peji mbili tatu ya Qur'ani, aya 20 30? Anaona raha na kuchukua msahafu akaomba dua hizi, anaomba nuru, anaomba hidayah. Hawezi kuwa wawili sawa hawa, la yastawiyan abadan, hawezi kuwa sawa ha? Kwa hivyo kila ukiwa uko karibu na msahafu, Mwenyezi Mungu anakufundisha mambo mengi. Labda utasema kwamba lakini mimi nasoma la sifahamu maana yake, ndio utafute. Lakini wakati ule hujui, Qurani pia inakusafisha moyo wako. Najua tulitoa mfano hapa, labda nyinyi wepi hapa wanafunzi wangu hapa walikuwa hawapo, tutatolea na wao kwamba mzee mmoja anasoma Qurani lakini hazikai aya, hazikai kichwani, na mwanawe ndo kajiona hodari, akishapiga juzu tatu anaendelea, baba wewe unasoma Qurani hujahifadhi kitu. Amona mjinga babake. Wewe mimi nishapiga juzu tatu sasa naingia tena juzu ya nne naanza kesho. Taibu. Sasa kwa hivyo nisisome. Naona unajihangaisha tu usome. Taibu, ngoja. Nitakutupa, nitakupa kazi basi usiniulize kitu. Chukua kikapu kile jikoni, nenda kachote maji pale baharini. Nenda kachote baba kwenye kikapu. Ndio nimekwambia usiniulize kitu. Kachote kaleta. Hamna kitu maji. Baba hamna kitu maji, kachote tena. Unanihangaisha, nenda kachote usiniulize. Kenda tena, kaja tena, hamna kitu maji, unanihangaisha. Nenda kachote tena mara tatu. Kenda kaleta kikapu kitupu, maji yote yashachizika yametoka. Sasa mara nne kabla baba sikiza, baba usinihangaishe. Mimi siendi tena bwana. Kila mara unaona kikapu nakwenda hakileti maji. Sasa lakini wewe tizama hicho kikapu, hujahisi kitu wewe. Kweli ule weusi wa makaa wote umeondoka, kimekuwa kisafi kikapu. Ambie basi ndio hivyo. Hujaleta maji lakini kikapu kimesafika. Basi ndio moyo hivyo hivyo. Unaposoma Qur'ani Mwenyezi Mungu husafisha hata kama hujapata maana na kujua, lakini nasafisha kwa sababu unasoma maneno Allah. Hata kama hujafahamu Mwenyezi Mungu anajalia ile athari ya Qur'ani ingia katika moyo wako. Moyo unalainika, moyo unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kwamba hichi kitabu kitukufu. Na haya ndio unapoomba nijalie iwe nini imaman wa nuran na huda na rahma, ndio hii ndio kusudio hili. Mwenyezi Mungu anakupa yale unayoomba. Naam. Kwa hivyo warzuqni tilawatahu ana al-layli. Na kuna watu wakishika msahafu tu hasomi hata aya tatu, kishaona dhiki, anarejesha mbio. Akiendelea mpaka ukurasa mmoja, ukurasa wa pili, anaanza kusinzia.
Shetani hamwachi, yuko na shetani, maana wakati mkubwa yuko na shetani, hataki kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Aina hii na aina hii wako watu, naam. Na shetani anaweza kuwa mwenyewe, lazima shetani jini, shetani insi wako tele na pia yeye mwenyewe anakuwa shetani insi. Ile ibada kwake kama naona mzigo mkubwa kutekeleza amri yote katika amri za Mwenyezi Mungu. Waj'al warzuqni, niruzuku. Na hii riziki mtu akipewa kwamba napenda kukamata msahafu akasoma, ni riziki kubwa. Warzuqni tilawatahu ana al-laili, nyakati za usiku, wa atrafa nahari, nyakati za mchana, au taraf, yani kando hii na kando hii, upande huu na upande huu. Waliosema atrafa nahari, mwisho wa mchana wa mwanzo ni adhuhuri, na mwisho mchana wa pili ni alasiri, tena kuingia magharibi. Almuhimu kusudio ana al-laili, nyakati zozote, hasa nyakati za usiku na za usiku wa manane mpaka alfajiri, ikiwa usiku wa mwanzo. Ana al-laili, nyakati, wakati tu, nyakati kwa ujumla. Ana al-laili unaweza kusema wa ana an-nahari, nyakati za mchana. Unaweza kusema ana al-laili wa atrafa an-nahari, kutoka asubuhi mpaka jioni, time zozote zile. Muhimu ni kwamba usiwe mwili wako, mdomo wako daima uwe unamdhukuru Mwenyezi Mungu na kusoma maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin, ijalie Qur'ani iwe hoja kwangu. Na kuna sehemu nyingine unaposoma pia Allahumma ij'alhu li hujjatan, hujjatan li wala alayya, wala hujjatan alayya, li wala alayya. Moja iwe hoja yenye kunitetea, ya pili hoja dhidi yako. Ij'al Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina, yani hujjatan lana. Qur'ani inakuamrisha sali, unasali; unakuamrisha ufunge, unafunga; fanya mema, unafanya mema; toa zaka, unatoa zaka, au sio? Fanya hili na hili na hili la kheri, wacha hili hili la baya, na yote unafanya. Siku ya Kiyama unafikiri Qur'ani utapokuja ukasomewa wewe haijakufahamisha Qur'ani kwamba usali itakuwa hoja upande wako. Naam, alikuwa kisali, kufunga, naam, akifunga, akifanya kheri kafanya. Kwa hivyo unakuwa li laka wala alaika, laka iko upande wako Qur'ani. Ama itapokuja ikakufanyia uhasama mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa alaika, unaomba Mwenyezi Mungu isijalie ni hujjatun alaika, iwe hoja yenye kunini kukutia motoni. Nimwambia sali wa aqimu salata wa atu zakata, halikuwa hasali wala atu zaka, au sio? Kufunga umeandikiwa mwezi Ramadhani ufunge, alikuwa haifungi, imekuwa alaika hapa dhidi yako. Kwa hivyo itakushtaki mpaka kupeleke motoni. Ij'alhu hujjatan lana la alaina ya rabbal alamin. Kwa hivyo katika dua nzuri pia kuomba ni hii moja. Halafu na dua nyingi nyinginezo zinatosha hizi mbili kwa leo, kwamba kama unaziomba hizi na unazikuta katika misahafu nyuma dua hizi, kwa hivyo ni nzuri kwamba unaomba yote ndani yake ni akhira inshallah. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.